Kwa kitambo.
Long time.
Yes. Lakini anapenda redio sana.
Yeah.
In fact nikikumbuka vizuri ni kama alianza kwenye redio kabla aingie kwenye hizi media zingine.
Uh-huh.
Mwikali Mary.
Iende.
Na akipata na akili. Nimekumbuka anaitwa Mary.
Oh, Mary Mary.
Usiwe
Ah.
Mary mama wa Yesu.
hivyo. Usiwe hivyo.
Aya, sawa jamani. Brand name Mwikali pale. Mambo vipi?
Mambo salama kabisa, nashukuru.
How are you doing?
I am doing great.
Siku hizi tunakuona tu kwenye vipindi tofauti tofauti, unaigiza, you're acting. Yes. Clement ndio unajua mimi najua wewe kama mwigizaji.
Yeah, mimi kikweli nilikuwa sijui, nilikuwa najua tu wewe mwanahabari. Story ya uigizaji yani nimekuja kusikia, oh, pia.
Tena mkali.
Tume elevate, tulianza pale kwa stage, lakini sasa we just switched on to Unakumbuka Powerhouse?
Tukiwa Masi kwa bado una act pia.
Sasa
Oh, nakumbuka Power, nakumbuka, yeah.
Ndani ya Powerhouse.
yes, nilikuwa nakueleza alianza pale KIMC.
Kwa hivyo ulianzia huko. Aha.
How are you doing? Maisha namna gani?
Maisha nzuri, economy mbaya.
Sema economy imekutandika kutandika.
Ah, jameni.
Ulikuwa unangoja hiyo swali.
Unajua ukijipata mahali uko national radio station, sema wanaweza sikia.
Ongea shida zako. Nikuulize, kwa muda sasa tukuoni kwenye TV, tulikuwa tunakuona kwenye KTN, kisha ukaenda Switch pale. Maisha kuwa nje ya media yako namna gani? Do you miss it?
I do. There are things that kabisa kabisa, if they're inside you, to be in that kind of space, una miss. But then you find other ways of doing that. So if you're a performer, you find other spaces to do that. So ukijipata pengine siko pale kwa media venye nilikuwa pengine kwa TV ama kwa radio, but then now I'm on screens, I'm acting on stage and doing all of that. So yeah.
Kwa sababu ya wewe kutokuwa kwenye media, ni kwa sababu sasa una act ama kulikuwa na sababu zako zingine?
Yeah. Sababu ni
Jamaa, wangu kumbuka tuko kwenye National Radio, ndio sema.
sababu, well, I did not choose to be out of that space.
Yeah.
Vitu vilifanyika pale, switch ikafungwa, and then ukajipata nje. Ukiwa nje unajiuliza uliza maswali kadhaa, ukijaribu kuingia ndani kwenye ulitoka, unapata situation is wagwan, situation is different.
Yeah.
Unaamua pengine uwe your own employer in that way until you get something that you're comfortable getting back into, other than pengine unapenda kufanya hii kazi lakini pia inafaa ku make sense.
Okay. Katika hivi vitu vyote ambavyo umevifanya wewe, umefanya radio, umefanya kwenye TV, na una act kwenye TV na stage.
TV, acting.
What is your first love? Ile ukweli sasa.
It has always been radio.
I know.
It has always been radio. I think it was the first thing that came to mind. TV was it was an afterthought. Like nilijipata nikaendelea. Lakini radio ilikuwa mahali pale nilikuwa nasikia sasa niko kabisa. And it was my first job as well, you are right.
Kwa hivyo pale kwenye radio tukikurudisha, tuko National Radio.
Wanasikiza?
Tuko National, kibwagizo cha hii interview. Tuko kwa National Radio.
Wakinirudisha pale na Kiswahili imeisha. I promise.
Watu wanatufananisha sana.
You know?
And ila lakini sasa I know walikuwa wanatufananisha zaidi ukiwa na dreadlock.
Yes.
Umezirudisha, what is going on there?
Hapa ni zinakaribia kukaa dreadlocks lakini si dreadlocks.
Kwa nini ulikata dreadlock zako?
Nilichoka mwende. Wewe bado
Bado.
Zinachokesha?
Mimi pale kisigino mtaziona.
Zinachokesha kwani?
hazichokeshi. They are the easiest to maintain if you ask me, and then they give you some sort of identity. Lakini nilikuwa nasikia kila mara kuzikata tu. So I had delayed that decision for like 2 years. And then eventually nikaamua, nilitoka show pale Switch nikaingia pale kwa ule mtu wetu. Namjua yule.
Namjua, nafahamu moja kwa moja.
Nikamwambia najua umekuwa ukizitengeneza, leo tunazieka chini.
Lakini unajua sasa acha nimeacha kuwa rafiki yako, sasa tunaingia kwenye maswali magumu.
Be nice.
Mwanamke akikata nywele,
Akikata nywele, ogopa.
wanakwambiaga ogopa sana mwanamke akikata nywele, kwa sababu wengi huwa ni face. Mtu anaacha face moja.
Anaenda kwa nyingine.
Was that the case for you?
No, absolutely not. It was in the middle of the day and I was just, let's just do it. What are we scared of? It was a fear that I had of what I would look like nikiwa sina nywele tena. Nikasema tu face, like you should face all your challenges ama fears in life. Patana nao. Alafu hakuna kitu ilifanyika, nilinyoa tu. Maisha yakaendelea.
Hukusikia kitu chochote cha ajabu kilifanyika?
Hakuna, hata sikuwa na mwangaza.
Unasema ulibaki kwa giza ama unasemaje dadangu?
Sikuona lights.
Kwa sasa hivi unaigiza, umeigiza hapa karibuni kwenye inaitwaje? What is the name of this program? Second Family.
Second Family.
Kwenye Second Family pale Mwikali Clemo, acha nikueleze ukweli, alikuwa anaigiza kama bibi ya mtu ambaye ako na bonge la affair. Bonge la affair na ule Nick. Unakumbuka Nick tulikuja naye tukakuwa naye hapa?
Yeah, Nick nimemkumbuka. Oh, Nick.
Na walikuwa na action zao pale.
Na Nick.
Action, action, action. Alafu sasa hivi unaigiza tena kama pastor, getting this in this kind different kind of roles, huh?
Yeah.
Nataka tuje tuzungumzie zinakuwa na impact gani kwako, how do you psychologically prepare for these roles? Alafu Ehe, kwa sababu hapo kwa pastor Clemo sasa nimemwambia jua mimi anytime naingia hiyo side, si ati naingia naanzisha huduma.
Kuact kama pastor swa.
Sasa sijui wewe kama una mipango hiyo kama ama ni kuact tu.
Ni kuact tu, tubaki hapo kwa kuact kwa sasa. Mungu akifungua ile njia ya injili isonge kwa ukweli, tunasonga.
Unavyopenda hilo burudani. So nataka Mwikali tuongee kuhusiana, I want to take you a bit kwenye background ya maisha yako. So uigizaji unasema umeanza pale kwenye college, ulikuwa una act, high school as well. Tell me how you got into sasa acting kwenye professional, I mean professional acting.
Professional acting, sasa stage was majorly where I did this. So venye nilimaliza form 4 niliingia Kenya National Theatre. Kulikuwa na auditions pale. Nikaingia nikapiga audition. Ilikuwa set book ya William Shakespeare. Inaitwa nini ile kitabu? Merchants of Venice.
Oh, really?
So that was the first job I got as an actor after form 4. I did that for a year. Babangu akasema jamani sasa shule.
Tafadhali. Tafadhali.
Akafanya jambo la busara sana, akanipeleka Kenya Institute of Mass Communication. Nikapata kuna group pale imebobea.
Nani alikupeleka?
Mr. Mutua.
Really? Oh.
Mr. Mutua, my father. Akanipeleka pale nikapata kuna club inaitwa Powerhouse. Kubwa sana. Clemo, watu wa Kenya Mass.
Yeah. Noma.
Clemo anaijua sana.
Mimi najua ukweli, lakini mimi nilikuwa siko huko, lakini nilikuwa naijua.
Ulikuwa focused education.
Mimi nilikuwa kwenye radio. Mimi nilikuwa kwenye ECN Radio.
Okay, sawa.
Nilifanya ECN pia, breakfast show, yes, nilifanya ECN pia.
Pia ulifanya? Sasa Powerhouse nayo ikiwa pia na sherehe mingi.
Sasa nilisema kitu hapa, Inakaa tu shule nzima, mlikuwa tu ni burudani mwanzo mwisho.
Ilikuwa ni ya kutoka.
Sisi we were focused back in Mombasa.
Wacha tuamini. Wacha tuamini. So nikafanya hivyo immediately after college nikaingia kazi KBC, Venus FM. Hapo ndio nikaanza tena kurudi kutafuta rafiki zangu wa theater. And then now I started back then na group ilikuwa inaitwa Festival of Creative Arts. Nikafanya from 2012, nikafanya stage up until last year March. Ndio sasa nikakuwa the whole from last year March to the end of last year nimekuwa kwa vipindi 4. 4 different TV shows.
Ambavyo kwenye TV saizi.
Yes, in some way, kwa sababu moja walitoa.
Ni tutauliza hiyo pia. Ili haiku last 24 hours.
Oh.
20 minutes later.
Ikatolewa.
Ikakuwa pulled down. But yeah, so I did Shamba la Wanyama, Untying Kantai, Second Family, na Big Girl Small World pia nacheza, niko na role pale ndani.
Okay. Sema haijakuja bado.
Haijakuja bado, lakini nipo.
Okay. All right. Ona msikilizaji, leo tuna hang out na Mwikali. You've seen her on television akiwa kama host, alafu sasa hivi anaigiza, she's on this show. Nataka tuje tuongee vile ana act kama pastor. Jamani, ama tuatuaktie kidogo pastor jamani. Tuko tayari. Ama Amen.
Bwana asifiwe. Raba bashaita raba. Shanda kaloska. Bado si convincing.
Preach the word.
Naomba tufungue Biblia.
Yes.
Lakini hao wafuasi hata hawapo.
Mimi usikie nakwambia yes.
Yes, imedelay.
You know that feeling. Right, Mwikali.
Vipi?
Sasa tulikuwa tunazungumza kuhusu wewe kuigiza, kwa sababu sasa hivi unaigiza kwenye Untying Kantai, kipindi ambacho kinaruka kupitia Showmax. Tell us how you got this particular role.
I got a call from Denise, the producer. Akaniambia kuna role fulani, kuna kipindi tunatengeneza and we'd like for you to audition for this. Mimi nikachukua, akanitumia script, nikaenda nika video record myself auditioning for that. Naitangwa taping, self taping.
Majina makubwa, majina kizungu nono.
Jamani. Mwenyewe nika self tape, nikamaliza, nikarudisha. After a few days akanipigia akaniambia that I got the role. Na immediately tukaanza na workshops before tuanze kushoot kipindi.
How hard is it kupata roles kama mwigizaji?
Si rahisi. Si rahisi. I think the no's zenye unapata will call you backs. Zenye unapata ndio mingi kuliko you getting the actual job. Yes.
Na mwenyewe tafuta ukakosa kadhaa.
Hata zingine hawakuambii kama ulipata ama kipindi, utaona kipindi, uko, nilikuwa nimeaudition.
Nikakosa.
Hawakukuambia hata kama ulipata, ulikosea wapi. So we audition a lot. Ile unapata unafanya, yenye utapata unajitia nguvu. I think wasanii wana nini, roho nguvu, ngumu.
Roho zenyu ni ngumu, manake sioni nikitoboa hiyo industry itakuwa hard.
Ni itakuwa hard.
Mimi natakaga vitu
Direct. Niambie saa hizi tumalizane.
umenipata? Itakuwa difficult. So, aya, uka audition for this particular role.
Yes.
So tell us about the role you play pale kwenye Antai Kantai.
Antai Kantai nacheza role inaitwa Mampasi.
Mampasi.
Mampasi. Hivyo ndio watu wa ile kanisa yangu. Kanisa yangu inaitwa Loco. LOCO. Legion of the Chosen Ones.
Asante.
Hallelujah.
Shante baba.
Yes.
Shante.
Sasa pale Loco, mi ni Mampasi, huyo venye tulisema Prophetess Dr. Prophetess Tanisha Wanyari. Mimi ni a leader of a church and society at large. Watu wana, they're parts of, kuna characters wenye wana nienzi, ama hiyo Kiswahili imenini.
Ndio hivyo.
They look up to me and stuff. They would like to be like me.
Wanakuenzi then.
Ndio. So there's that. So I take advantage of my congregants in some way. In one way or the other. Sitaki kuambia yote kwa sababu yatoka bado tuko episode 5. There is 13 episodes in totality. But huyu ni it's a reflection of probably how the church is Right now, where you completely trust that huyu mtu kile amesema ndio ukweli.
Right now.
Na mimi ni ukweli yangu, inanisaidia mimi kama Mampasi. Wewe sikujali sana.
Role yako ni ya ubinafsi mno.
Mno.
Wewe ndio unafaidi.
Faida.
How is this role impacting you? Wewe kama mimi nakujua umelelewa kanisani. Sasa hapa you're acting the opposite.
The opposite kabisa. Uko kanisani ndio, lakini doing everything that you have been taught is wrong. But we can't take away from the fact that kwa dunia saizi kuna sisi mampasizo wengi wenye uko na ufuasi huge, and then those people, for you it's just to milk money out of them, to milk property out of them, to mislead them. Pengine una upako kweli kweli, but you're lying to your congregation because you want something from them. Yeah.
Kwa hivyo unasema kwamba wewe ni unaona ni kitu ambacho kinafanyika sasa hivi.
Kinafanyika sasa hivi.
Alright. Inaruka wapi kipindi?
Kipindi kiko Showmax. We have a new episode every single Thursday.
Okay.
Kuna every single Thursday kuna episode mpya inawekwa pale Showmax. Kama hujajisajili, unaenda pale showmax.com, you register, download the app, and then you get to, hata kama hujaona the rest of the episodes, you'll find them there. So you just get to watch it. It's a Feel It Productions production.
Ah, ni a Feel It.
Yes, it's a Feel It production. So iliandikwa na Abel Phil Karanja, alikuwa among the people wenye walikuwa na, he was the lead director wa hii show. Nzuri sana.
Okay, nataka kukurudisha nyuma.
Rudisha.
Nilikuwatch kwenye Second Family.
Yes.
Hapa nataka kuwatch hii, I can't lie to you, this one I haven't watched, but definitely I'm planning to watch. Pale ulikuwa na very intimate shows, rafiki yangu. And nikumbuka moja kwa gari mlikuwa nayo. How do you prepare? Because I was speaking, nilikuwa naongea hili jambo na Juna wa Big Girl Small World, na akanieleza side yake. How do you prepare for intimate roles? Yes.
So kama unaona hiyo ya Second Family ilikuwa intimate, basi una kazi ukianza kuona hiki kipindi. Na kuwish all the best. Macho utafunga, utafunga macho.
Pastor! Jamani! Pasi, mampasi.
Nkubaya kule. But the different thing that happened between these two shows, so tuanze na Second Family. Second Family pale ilikuwa in the car, no, there was no cameras inside the car. Watu walikuwa wanasukuma ile gari ndio ikae inasonga. So there's really nothing.
Oh.
And then unatoka nje hivyo.
Now,
Basi sasa that's intimate in its own way because you'll probably have to make sounds that insinuate the action.
Yes.
But then there are other intimate scenes. Ah, Clemo.
Ndio kwanza alikuwa hajaelewa intimate.
Ah, sinaelewa.
Clemo, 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 Clemo sit upright.
Sasa ndio umeshika. Amesikia sound. Sound.
So there are other intimate scenes where you'll have to probably be in close contact on camera yenye inaonekana. So the difference between probably hizi mbili ni kwamba hii ya Philip Productions, we had a workshop before. We had a workshop before. We had a coach who came in to talk to us, guide us.
Oh.
We were allowed to ask questions zozote zenye uko nazo kuhusu hiyo scene. And I remember not once or twice or thrice, I was asked if you feel absolutely you do not, cannot perform or do this, it's fine. It was an open, like you can always walk away from it. Nobody will force you to do these scenes.
Okay.
And there's a lot of also conversations with your director. One of the things yenye ilikuwa sana sana inahimiziwa ni wewe na huyo actor to have to talk about it before.
Okay.
Between the two of you, know the boundaries that you have. You cannot do this, you cannot look at me this way, you cannot put your hand here, you cannot. So those things you need to discuss before. And other than that, ni pia unaongelesha watu wako nyumbani, kama una bibi ama bwana, to make sure that they are also very okay with it.
Very okay. Nani alisemaje?
Nani?
Elizabeth yake Elizabeth Michael, ulimwona? Alikuwa Elizabeth I had a
Elizabeth C.
Oh yeah, akiuliza na bwanake.
scene na Pascal wetu tena.
Yes.
Pascal Tokodi pale kwenye kipindi chao, kile kipindi cha Jua Kali.
Naitwaje kile? Oh, Jua Kali, yeah.
Right? Ni Jua Kali.
Nakaa unazopana bwanake hivi na ukweli waga hakunaga cut cut hapo nyuma.
Manake majizo alionekana hilo jambo aja.
Yeah.
What has been the most challenging role ambayo ushaipata katika kuigiza kwako? Ile ilikupeleka kwenye emotional turmoil labda.
Challenging. I think he Mampasi has been very tough. Ilikuwa tough kwa sababu sio the performance ya kanisa hiyo, probably unaweza tu, unaweza angalia pale pale, ushout tu, useme vitu vyako, but there are so many other scenes that are in that show that were so difficult to do, and ilikuwa ina take a lot of maybe studying, research, talking to my directors wanisaidie kuelewa na kuifanya.
Oh, really?
At some point, it was so difficult to do a particular scene that one of the directors had to help, like aliniambia, "Don't think about it," and he did it. And he's like, "I'm not telling you to do like me, but I'm showing you nothing is so hard that if you let your mind go, then you'll be able to achieve it." And that was phenomenal for me because I really struggled with that particular one. So hii imekuwa very challenging for me.
Na mi nimekuona kwenye stage and I've told everybody, including the people in this studio, namba Mwikali ni mkali kwenye stage.
Yes. Yeah. Asante.
Of course I'm very excited kukuona kwenye TV sasa hivi unaigiza sasa kwenye screenplay.
Yeah.
Nieleze, na pia kwa wale ambao wanataka kuingia kwa hiyo fani, the difference between stage play na screenplay.
Stage nzuri sana. The reaction is immediate. Kama nataka vigelegele zinanipata saa hiyo saa hiyo, inanipatia motisha ya kuendelea na the next scene.
Unapiga unaangusha show sasa.
Napiga show, wanakuinua kama uko chini. And then you've had probably months or weeks of rehearsals. Umerudia zile lines, umezirudia, umezifanya hiyo action, umefanya, umefanya, umefanya kwa rehearsal. But pale kwa TV there's no luxury ya hiyo kind of time. So that's the major difference, because if you rely so much on "I need to rehearse too much," then saa zingine inakuwa hauna huo muda. So it's to work with what you have and do the most that you can when you're not on set to perfect that. So on set utapata pengine kuna take one, take two, take three hivo, but sio the same na weeks of rehearsing and cramming and getting your lines.
Okay.
Hii ukipata script Tuna shoot hii scene, I hope ulishika lines zako. Show up on set. Na hutaki kuwa mtu mwenye unafanya watu wasisonge mbele kwa sababu hauna lines ama hauja rehearse peke yako ama na director wako. So lazima ujitume zaidi kwa hii within a short time.
Alright. Haya basi jamani, wakupata wapi kwa mitandao na sisi tufungue laini za simu. Waongee na Mampasi. Mwikali ni pastor saa hii.
Perfect.
Alafu ni pastor? Mampasi?
Doctor, prophetess
Hilo jina lingine hapo?
Tanisha Wanyari.
Tanisha Wanyari anakushikiliza. Mbona mapasta wanapenda kusema hivyo? Anasema somebody in this flesh.
Somebody, somebody. Yes.
Unapiga hizo sasa. So thank you so much. Kipindi chingine washakuita because I understand.
Tuko busy.
Ne.
Tuko busy.
You're busy jamani.
Tuko busy.
Jamani.
Hii open season hii.
Kazi juu ya kazi.
Hey.
Thank you for coming through. And all the best.
Asante. Asante.